Tathmini ya dira ililenga kufanya mapitio ya utekelezaji wa dira ya 2025 kupitia wizara na taasisi za umma pamoja na miongozo mbalimbali iliyotumika kutekeleza shughuli za maendeleo ili kubaini hatua iliyofikiwa, kubaini mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika kipindi cha utekelezaji, kujenga msingi wa mapendekezo mahususi kwa ajili ya maandalizi ya dira mpya ya taifa ya maendeleo 2050 na kufanya uchambuzi wa maoni mahususi kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu masuala mbalimbali na mapendekezo yanayopaswa kuzingatiwa na serikali katika dira mpya ya 2050. Mheshimiwa Rais, katika tathmini hii mbinu mbalimbali zilitumika ambazo ni pamoja na mahojiano na wadau mbalimbali na taarifa rasmi zilizopo. Taarifa hizo ni zile taarifa rasmi za serikali na ambazo zilipitiwa kutoka wizara na taasisi mbalimbali za umma, ripoti za programu za maendeleo na za kimataifa zilizofanywa na mashirika ya kimataifa. Aidha, kwa upande wa mahojiano na majadiliano ilihusisha kuhoji makundi mbalimbali ya wadau wa sekta ya umma na binafsi katika mikoa 20 ya Tanzania bara na Zanzibar kwa kutumia nyenzo maalum za tafiti kwa ajili ya mahojiano. Hivyo, mahojiano na watu mashuhuri au key informant interviews ilifanyika kwa watu 216 na mahojiano kwa makundi maalum au focus group discussions ilifanyika kwa vikundi 41 kama ilivyopangwa, ambapo jumla ya watu 538 walishiriki. Mheshimiwa Rais, pamoja na njia hizo, maoni yalikusanywa kupitia warsha na mikutano 14 ya kikanda iliyohusisha washiriki 294 kutoka wizara, idara na wakala MDAs, sekta binafsi kupitia taasisi ya sekta binafsi ya Tanzania TPSF, diaspora na washirika wa maendeleo DPs. Kwa jumla, matokeo ya tathmini hii yamejumuisha taarifa za nyaraka mbalimbali rasmi kutoka sekta mbalimbali pamoja na kuongezewa nguvu na maoni ya wananchi yaliyokusanywa moja kwa moja kupitia mahojiano. Mheshimiwa Rais, ushiriki wa wananchi wote bila kujali hali na makundi yao ni muhimu katika maandalizi ya dira jumuishi. Hata wewe binafsi umesisitiza umuhimu huo. Aidha, kufuatia umuhimu huo, mnamo tarehe 31 Agosti mwaka huu wa 2023 katika kilele cha tamasha la Kizimkazi lililofanyika Zanzibar, ulitoa wito kwa Watanzania wote kushiriki katika mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050.